Shukran jazila kutoka moja kwa moja makao makuu ya Standard Group hapa Mombasa Road. Karibu sana, tuandamane kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Pretty Janet. Tuanze kule Nyamira. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo huenda akaondolewa madarakani baada ya wabunge wa kaunti ya Nyamira kuidhinisha hoja ya kumng'atua madarakani likiwa ni jaribio la tatu. Hii ni baada ya wawakilishi wa bunge la kaunti 23 kati ya 31 kuidhinisha hoja hiyo, huku mustakabali wake sasa ukiwa mikononi pa bunge la Seneti. Gavana Nyaribo anakabiliwa na madai ya kukiuka sheria na kutumia mamlaka yake vibaya. Mwandishi wetu Haman Kamariki anaarifu zaidi.
Katika kikao cha Jumanne, wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nyamira waliokuwa ukumbini waliunga mkono hoja ya kumtimua gavana Amos Nyaribo. Hoja hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi ya Bonyamatuta Julius Matwere inamshutumu gavana kwa kuunga mkono bunge mashinani lililoongozwa na aliyekuwa spika Enoch Okero, ambalo liliendeleza vikao nje ya ukumbi rasmi kuanzia Oktoba 2024 hadi Julai 2025 kabla ya mahakama kulifuta.
That having considered the foregoing grounds and the overwhelming evidence in support thereof, resolve that we remove His Excellency Amos Kimwomi Nyaribo from the office of the Governor of Nyamira County by way of impeachment for gross violation of the Constitution and other laws and abuse of power.
Nyaribo pia anakabiliwa na tuhuma za kuwalipa baadhi ya wafanyikazi kima cha juu, kufanya ukaguzi malipo bila idhini na kuwaajiri maofisa waandamizi wawili bila kufuata taratibu.
And call upon the Honorable Juma Matunda to second.
Gavana Nyaribo hakuhudhuria kikao hicho. Badala yake aliwatuma mawakili wake wakiongozwa na Ombui Ratemo na Zelma Bonuke.
Order. I told you any matter that is active in court should not be part of the subject.
Gavana Nyaribo amepuuzilia mbali mchakato huo wa kumwondoa, akidai kuwa ulikuwa na mapungufu.
His house, the county assembly, is faulted by the judge for failing to carry out its duties in the appointment of Clive Ogola.
Hili ni jaribu la tatu la kumwondoa madarakani. Sasa Nyaribo atasubiri kuona iwapo seneti itatia sahihi hoja ya wabunge hao wa kaunti au itakanusha na kumrejesha kazini. Haman Kamariki, KTN.
Kwa mara nyingine familia